Kuwa na kongamano la wanaume la baraka sana.
We had the conference of men of blessing.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Amen.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Nasema leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Arise.
And shine.
And shine.
Inaweze
Kana tu la Yesu.
kwa jina. Leo utakula keki ya upako.
Amen.
Today you'll eat anointing cake.
Wangapi wako tayari kula keki ya upako?
How many are ready to eat anointing cake?
Wewe uliye nyumbani, jiandae kula keki ya upako.
You at home, prepare to eat anointing cake.
Tunaposema upako, keki ni tofauti na upako ni tofauti.
When we say anointing, the cake is different and the anointing is different.
Keki ya upako ya ukombozi wa siku ya kuzaliwa ni muhimu sana kuielewa.
The cake, the anointing cake of the redemption to birthdays, it's very important you understand.
Amen.
Upako ni nguvu ya Mungu.
Anointing is the power of God.
Kitabu cha Isaya 10:27.
The book of Isaiah 10:27.
Isaya 10:27.
Isaya 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Aha. Mzigo wake utaondoka wapi? Mabegani mwako. Na nira yake kwenye shingo yako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen.
Kiingereza kinasema
Yes.
English it says, in that day,
aha, katika siku hiyo
their burden will be lifted from your shoulder.
mzigo wako utaondoka kutoka kwenye mabega yako. Hebu wote sema mzigo wake.
Mzigo wake,
His burden.
Sema tena.
His burden.
mzigo wake wa
Mzigo wa nani?
Wake
kwake,
Utaondoka kwenye mabega ya nani?
ya kwangu.
ya kwangu.
Mabega ni yako, mzigo ni
Yes.
The shoulders are yours.
wake.
Yes.
Kuna watu wengi wanaishi na mizigo ya watu,
The burden is theirs. There are many people living with other people's burdens.
sio yao.
They are not theirs.
Kuna maisha unapitia lakini sio yako.
There is life that you go through, but it's not yours.
Yes. Oh, yes.
English soma.
And his yoke from of thy neck,
Na nira yako, nira yake katika shingo yako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta ya upako.
and the yoke shall be destroyed because of the anointing oil.
Amen.
Kiswahili kimesema tu mafuta.
Swahili said oil.
Kiingereza kinasema hakijaishia neno mafuta tu, kimeishia neno mafuta ya upako.
English says it's not ending in oil. It ends with anointing oil.
Manake mafuta yaliyo na nguvu za Mungu.
It means the oil which has the powers of God.
Hello?
Amen.
Sasa upako unaweza ukakaa kwenye kitu chochote, yaani nguvu za Mungu.
Now, anointing can stay in anything. The powers of God.
Na mimi unaponiona bulldozer, kwa nini naitwa bulldozer?
As you see bulldozer, why am I called bulldozer?
Kwa nini naitwa bulldozer?
Why am I called bulldozer?
Nimepakwa mafuta hayo ya kuharibu kazi za giza.
I'm anointed with that oil of destroying the works of darkness.
Yes.
Sema amen.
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 Ndio maana ukisimama kwenye njia yangu hutasikia mimi napiga kelele.
That's why when you stand in my path, you won't hear me screaming.
Mimi kazi yangu ni kupita tu.
My way, my work is to pass.
Ukisimama kinyume na mimi, bulldozer linapita.
If you stand against me, bulldozer passes.
Amen. Hallelujah.
Na unajua kazi ya bulldozer, kama kuna mlima unasambaratika,
And you know the work of bulldozer. If there is a
Amen.
kama kuna jiwe linasambaratika,
mountain, it will be scattered. If there is a
Yeah.
kama kuna mtu amesimama anaangukia hapo.
stone, it will be scattered. If there is a person stand, it will be
Amen.
Arise.
glory. Hallelujah.
Jesus. Ambia jirani yako usisimame kwenye njia yangu.
Hallelujah. Tell your neighbor, don't stand on my path.
Nina upako wa kibulldozer pia.
I have the anointing of bulldozer.
Ukiwa chini ya upako huu, na wewe pokea upako huu in Jesus name.
If you're under this anointing, you ought to receive that anointing in the name of Jesus.
Atakayesimama kwenye njia yako ya mafanikio, unapita juu yake.
Whoever will stand on the path of your prosperity, you pass on top of them.
Yeah.
Atakayesimama kwenye njia yako ya mafanikio, unakanyaga na kuendelea.
Whoever will stand on the path of your prosperity, you will trample and move on. Yakabazoko basokrata.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Yeah. Arise.
And shine.
Aha. Aha.
Sema ayaya.
Ay, ay, ay.
Aya
Simama juu, ambie watu watano, kuanzia leo nimepokea upako wa kibabe, upako wa kibulldozer.
Stand up and tell five people. From today I've received violent anointing, bulldozer anointing.
Waambie watu watano, waambie watu watano, waambie watu watano, waambie watu watano.
Tell five Tell five people. Tell five people. Tell five people.
Rapa shakata babu repo shikarababush.
Nimepokea upako wa kibabe, upako wa kibulldozer.
Pale ulipo, pale ulipo, shakerebebebebebe.
Where you are. Rimama sokrata jande. Repa pakara basoko resekata hase. Nimepokea upako wa kibabe, upako wa kibulldozer. Nimepokea upako.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. To claps. Hallelujah. Joy in the house of the Lord.
Kweli, neno lako ni
Ni kweli, ni kweli, Baba, neno lako
neno lako
Baba ni kweli,
ni
ni kweli, neno lako ni kweli, limethibitisha,
limethibitisha, wala sina